Singida, kwa kifupi SUWASA. Sisi kama SUWASA tunaomba kwanza tuwashukuru sana sana wadau wetu wote kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupatia katika kipindi hiki cha mwaka huu wa 2023 ambao tunaenda kukamilisha siku chache hizi zijazo na tuingie mwaka mpya. Kwa kweli tumefanya mambo mengi kwa maana ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, na bado kwenye mipango yetu tuna mipango ya kutekeleza kwa maana ya uboreshaji au kwa maana ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Tungeomba pia kwa niaba ya board ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa SUWASA tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile wizara yetu ya maji kwa maana ya uongozi mzima wa Wizara ya Maji, tukianza na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso mbunge, waziri wa maji, Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji Profesa Jamal Katundu, na vile vile naibu katibu mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri na management nzima ya Wizara ya Maji. Tunaomba pia tuwashukuru viongozi wetu wa mkoa wakiongozwa na kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Peter Serukamba kwa ushirikiano, kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kutuongoza na kila wakati kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu katika mazingira yaliyo salama na mazingira sahihi. Tunapokwenda kukamilisha mwaka huu wa 2023, tunaomba kwa moyo wa dhati na moyo wa upendo kabisa, sisi SUWASA tuwatakie kila laheri wadau wetu wote katika kipindi hiki cha sikukuu ya Noeli pamoja na mwaka mpya 2024. SUWASA kwa kweli tunaendelea kuwaahidi wadau wetu wote kwamba katika kipindi cha mwaka 2024 tutaendelea kutoa huduma iliyo bora ya maji safi pamoja na usafi wa mazingira kwa wakazi wa Singida, na kwa kweli hii ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwa kweli inatutaka tufikie asilimia 95 ya huduma kwa wakazi ambao tunaowahudumia. Na tunapozungumza sasa tuna miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa, mradi wa maji safi wa miji 28 na vile vile mradi wa maji taka, ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka pale eneo la Manga. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu pendwa kwa namna ambavyo inatujali Watanzania na hususan sisi Wanasingida. Tunachoomba kutoka kwa wadau wote ni ushirikiano, tuendelee kushirikiana na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu na kuboresha zaidi huduma kwa wananchi. Kila laheri na